Mtazamaji, mwanafunzi na mwalimu, ni vivumishi vya aina gani?
Naam, shukran. Vivumishi vimilikishi ni vile vivumishi ambavyo ni vina dhana ya kumiliki, yaani dhana ya kuwa navyo. Kwa mfano pale tuko na mizizi kama kuna angu, ako, angu, ako, ake.
Naam.
Na pia kwa wingi tuko na, kwa mfano kama kwa sentensi kiatu changu, pale changu inaashiria kumiliki, kiatu ni chako, hiyo ni hali ya umoja. Na kama ni wingi itakuwa viatu vyetu, pale kuna mzizi etu. Na vile vile kama ni nafasi ingine itakuwa kiatu chako, kiatu chako, pale kuna ako kama mzizi na wingi ni viatu vyako. Kiatu changu, samahani, mwalimu unaweza nisaidia?
Naam, kumsaidia. Vivumishi vimilikishi ni neno kimilikishi linatoka katika neno kumiliki.
Naam.
Na katika kumiliki ni kufanya mali kuwa ya.
Aha.
Kwa hivyo jinsi alivyosema, kuna angu, ako na ake. Tena katika tu sehemu tatu jinsi tuliona vile vivumishi vya sheria katika yani ile dhana au uainisho wa hapa, pale na kule. So tunaweza tukasema ya kwamba inatuelekeza katika nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu.
Aha.
Nafsi ya kwanza ni mimi, nafsi ya pili ni wewe, nafsi ya tatu ni yeye. Kwa hivyo katika nafsi ya kwanza, katika umoja tutatumia angu, na nafsi ya kwanza katika wingi tutatumia etu. Nafsi ya pili, yani wewe, katika umoja tutatumia ako, na katika wingi nyinyi tutatumia enu.
Naam.
Na nafsi ya tatu yeye tutatumia ake, na kwa wingi tutatumia ao.
Naam.
Hivyo basi hivi vimilikishi vinatumia viambishi ngeli, kumaanisha ya kwamba vinabadilika hapo mwanzoni ukianza ile silabi ya kwanza kulingana na nomino ambayo iko kwa ngeli fulani. Kwa maneno mengine, kulingana na ngeli inayotumika. Kwa mfano katika ngeli ya ui tutasema mlima wangu, ikiwa ni mimi, huo mlima ni wangu, ninaumiliki, nitasema mlima wangu. Ikiwa sasa ni wewe, tutasema ni mlima wako. Ikiwa sasa ni yeye, tutasema ni mlima wake. Kwenye wingi, ikiwa ni sisi, tutasema ya kwamba milima yetu.
Aha.
Ikiwa ni nafsi ya pili, ninyi ni milima yenu. Na ikiwa ni yeye, tutasema ni milima yao.
Aha.
Kwa hivyo nimesema ya kwamba hivi vimilikishi vinabadilika tena kulingana na ngeli.
Aha.
Na jambo ambalo ningependa wanafunzi kulimanya na kulisisitiza na kuliweka kwenye akili zao ni kwamba yule asiyemanya ngeli, yule asiyejua ngeli, itakuwa ni vigumu kufahamu Kiswahili. Kwa sababu tukienda ukiangalia vivumishi, viunganishi katika sehemu ya sarufi, tutakuwa tunaainisha kulingana na ngeli.
Aha.
Naam.
Basi sasa tuzungumzie sasa vivumishi vile vya idadi. Bijuma, uko tayari kuzungumzia vivumishi vya idadi?
Naam, niko tayari.
Aha. Naam.
Vivumishi vya idadi ni vile ambavyo vinachukua hesabu ya kitu, kwa mfano kuvumisha. Kwa mfano kwa sentensi inaweza kuwa watoto wachache wamefika shuleni. Pale wachache ni kivumishi cha idadi, kinaleta hesabu ya watoto kufika shuleni. Na pia tunaweza tumia kama walimu wawili wameajiriwa. Pale walimu wawili inaleta dhana ya kivumishi cha idadi ambacho kinaleta hesabu ya kitu. Na kuna vivumishi vya idadi vitatu.
Aha.
Cha kwanza kuna kivumishi cha idadi kamili ambavyo vinachukua viambishi vya kuhesabika kwa kuhesabu kupata hesabu kamili. Kwa mfano tuko na 1, 2, 3, 4, 5, 6 na kadhalika. Na pale tuko na vivumishi vya aina nyingine ndani ya vivumishi vya idadi. Nimesema cha kwanza ni cha idadi kamili, alafu cha pili idadi nafasi. Kwa mfano tunaweza sema mtoto wa kwanza. Pale mtoto wa kwanza inaleta dhana ya kivumishi cha nafsi, ama tunaweza sema vile vile kiatu cha pili. Pale cha pili inaleta dhana ya kivumishi cha nafasi. Na kivumishi cha mwisho katika kivumishi cha idadi ni kivumishi cha idadi isiyodhihirika. Kwa mfano kuna mzizi, kuna chache, kidogo, kuna nyingi, kuna tele. Kwa mfano katika sentensi tunaweza pata chai nyingi, chai nyingi imepikwa. Pale nyingi ni kivumishi cha idadi isiyodhihirika. Haionyeshi waziwazi chai vipi imepikwa. Na vile vile tuko na mfano chache, walimu wachache wamefika shuleni. Pale wachache inaleta dhana ya kivumishi idadi isiyodhihirika. Naam.
Aha, vizuri, vizuri sana. Mwalimu Namunwa, vile vile tupo na vivumishi viunganishi vya a. Kweli?
Naam.
Naam, tuzungumzie kidogo hilo basi.
Nitaanza kwa kusema kwamba hivi ni vivumishi ambavyo vinaenda na ile silabi ama ile herufi au ile sauti a. Na mara nyingi vinafanya kazi ya kuunganisha nomino na vinabadilika kulingana na ngeli ambayo imetumika au vinabadilika kulingana na majina yale ama ngeli ya majina yale ama ngeli ya nomino zinazotumika. Kwa mfano tukija katika ngeli ya awa tutapata tunaweza tukaunda sentensi tukisema ya kwamba mtoto wa mwalimu. Katika wingi tutasema watoto wa walimu. So itakuwa ya kwamba ni wa wa kwenye ngeli ya awa. Kwenye ngeli ya ui tunaweza tukasema msitu wa Kenya. Katika wingi tutasema misitu ya Kenya. Kwa hivyo tunapata wa ya kwenye ngeli ya ui. Kwenye ngeli ya kivi tutapata kiti cha mwalimu. Kwenye wingi viti vya walimu. So tunapata cha vya. Kwenye ngeli ya lia tutapata jitu la sononoka, majitu ya sononoka. Kwa hivyo utapata la ya kwenye ngeli ya lia. Kwenye ngeli ya n tutapata ya kuwa nyumba ya daktari, nyumba za daktari. Kwa hivyo tunapata ya za kwenye ngeli ya n. Kwenye ngeli ya uzi tutapata uzi wa mshonaji, nyuzi za mshonaji. Kwa hivyo tunapata waza kwenye ngeli ya uzi. Kwenye ngeli ya pakumum tutapata ya kwamba pahali pa, mahali pa, mahali mwa. Kwa hivyo kule kwa. Kwa hivyo tutapata pa kwa mwa, pa kwa ma, ngeli ya pakumu. Na ngeli nyingine zote zinachukua vile vivumishi viunganifu vya a vikibadilika. Kwa hivyo huo ndio mtindo maalumu wa vile viunganishi vya a. Waswahili wengine ama wanasanaa mapokeo wengine wanasema viunganifu vya a.
Aha.
Na hapa tumesema viunganishi vya a.
Aha.
Naam.
Vizuri tena na kusikiliza unapojaribu kufafanua, na nakumbuka vile vile mstari uliotupa hapo awali kwamba siku zote Kama hujui ngeli basi itakuwa ni vigumu wewe sana kukimanya Kiswahili, sio mwalimu? Sababu naangalia jinsi mambo yanavyobadilika badilika kwenye hasa ngeli ya pakumu na jinsi vile vivumishi vya viunganifu vya a, jinsi mambo yanavyokwenda, lazima uwe pia wewe mwanafunzi unaifahamu ngeli kisawasawa kabisa.
Naam.
Baadaye nitamuuliza mwalimu swali kuhusu maswali ambayo unaweza ukakumbana nayo kwenye karatasi ya mtihani, lakini hapo baadaye tukimalizia malizia. Bi Juma, vivumishi vya pekee navyo ndo vya aina gani?
Naam, shukran. Vivumishi vya pekee ni vivumishi ambavyo viko na mzizi, kama vile kuna matumizi ya enye, enyewe, kuna ote, oote, ingine, ingineo na ingine. Vile tukianza pale kwa matumizi ya ote, watakupea kwa mfano sentensi mkate wote uliliwa. Pale mkate wote uliliwa, kwa mtihani watakuuliza sentensi inaleta dhana ipi? Hapo mwanafunzi mwenye amekifahamu Kiswahili atakuwa na jibu sahihi, atasema inaleta dhana ya jumla. Kwa mfano, huo mkate wote uliliwa, inaleta dhana ya mkate wote kuliwa bila kubakisha. Sasa pale wote inaleta dhana ya jumla ya kitu. Na tukienda kwa oote, mzizi oote inaleta dhana ya kubagua ama kuchagua. Kwa mfano, mama atakila chakula chochote. Mama atakila chakula chochote. Pale mama atakula chakula chochote, inaweza kuwa ni pure, ugali ama chakula chochote kile, yaani kumaanisha atabagua. Sasa hiyo oote inaleta dhana ya kubagua. Alafu pale tukienda kwa enye, enye inaleta dhana ya kumiliki. Kumiliki kwa mfano kama ni sentensi, mwalimu mwenye gari, mwalimu mwenye gari. Pale mwalimu anamiliki gari, mwenye gari. Sasa mwenye pale enye inatumiwa kumiliki kitu. Na vile vile kwa matumizi ya enyewe, enyewe pale ni inaleta dhana ya nafsi. Kwa mfano katika sentensi, mlango ulijifunga wenyewe, mlango ulijifunga wenyewe. Pale inaleta dhana ya mlango wenyewe kujifunga. Sasa pale inaleta nafsi. Alafu tukienda kwa mzizi ama matumizi ya ingineo, ingineo tunaweza tumia ingineo inaleta zaidi ya, zaidi ya. Kwa mfano katika sentensi, kiwanja kingineo kilinunuliwa, kiwanja kingineo kilinunuliwa. Pale kingineo inaleta dhana ya zaidi ya, yaani kuna viwanja hata kama ni viwanja 10, kuna kingine kimenunuliwa. Si inaleta dhana ya zaidi ya. Alafu kuna mzizi ama matumizi ya ingine. Pale pia inaleta dhana ya zaidi ya ama ziada ya. Kwa mfano tukisema tunaweza tumia vile vile uwanja, uwanja mwingine umejengwa, uwanja mwingine umejengwa. Pale mwingine inaleta dhana ya zaidi ya.
Aha, vizuri sana. Na hivi vivumishi viulizi ndo vya aina gani Bi Juma vile vile?
Vivumishi viulizi.
Naam.
Vivumishi viulizi ni vivumishi vile ambavyo ni vya kuuliza swali.
Naam.
Kwa mfano, mwalimu yupi amefika shuleni?
Aha.
Mwalimu yupi amefika shuleni? Pale yupi ni kivumishi kiulizi, ni vya kuuliza swali. Na vivumishi viulizi viko na mizizi tatu, kuna pi, ngapi na gani. Tukianza na pi, hapo kwa pi kuna viambishi ambavyo vinaambatanishwa. Kwa mfano venye nikirejelea hiyo mwalimu yupi amefika shuleni, pale yupi kuna pi mzizi na yu ni kiambishi ambacho kimeambatanishwa.
Aha. Naam. Naam.
Sasa mwalimu yupi amefika shuleni, hiyo yupi ni kivumishi kiulizi. Na tukitumia tena mfano mwingine tukiangazia mzizi pi, kiatu kipi kimeraruka, kiatu kipi kimeraruka. Pale kipi pia ni inaleta mzizi ya pi na wameambatanisha kiambishi ki mwanzoni. Alafu tukienda kwa mzizi gani, Mzizi gani hauambatanishi kiambishi chochote. Hatuwezi sema mwalimu mgani, ni kosa.
Aha. Aha.
Tunasema mwalimu gani, mwanafunzi gani, mtoto gani, kiatu gani, samahani si kiatu gani. Sasa pale kwa gani haichukui viambishi. Na tukienda kwa ngapi, ngapi inachukua kiambishi. Kwa mfano tunaweza sema viatu vingapi, viatu vingapi.
Naam.
Pale kuna mzizi ngapi, tumeambatanisha kiambishi vi, kumaanisha ngapi inachukua viambishi. Asante.
Aha. Na vile vile nadhani wakati pia mnashughulika na masuala ya kufunza vivumishi, hamwezi mkakosa kuelezea ama kuwapa wanafunzi mafunzo ya vivumishi virejeshi, sio?
Naam.
Naam, ndio vya aina gani?
Asante. Vivumishi virejeshi ni vile ambavyo vinachukua mzizi ye, amba ama o. Kwa mfano katika sentensi tuko na mtoto, tukitumia ye, mtoto aliyefika shuleni ni wangu. Pale kuna matumizi ya ye ambayo inaleta dhana ya kirejeshi. Alafu pia tukitumia o, kiatu, tukitumia o tuseme mti wo, mti, samahani mwalimu, mti ambao.
Ambao mti.
Sasa pale tunatumia amba, mti ambao umekatwa. Pale kuna ambao ambayo inaleta dhana ya kivumishi kirejeshi. Shukrani.
Aha, vizuri. Mwalimu Namuno, na la kuongezea kuhusu aina hiyo ya vivumishi labda?
Naam.
Naam, na vile vile mfano katika sentensi, nadhani wapo wanafunzi wengi tu ambao labda huelewa sana, na kama ulivyokuwa ukifanya huelewa sana wakati unaelezea, alafu pia unawapa mfano katika sentensi. Nadhani huwa kwao labda ni mbinu moja ya kuyashikashika haya mambo ya vivumishi, sio?
Naam.
Ndio.
So vivumishi virejeshi amba na ye vinatumika katika sentensi. Kwa mfano sasa naweza tukasema mwanafunzi ambaye alichelewa ameadhibiwa.
Naam.
Tunaweza kutumia amba au tuondoe amba. Mwanafunzi aliyechelewa ameadhibiwa.
Naam.
Kwa hivyo vyote vinatumika kuwa na maana sawa.
Aha.
Na utaangalia katika maswali, wanaweza kuleta swali ambalo wametaka utumie amba. Kwa hivyo watakupa kirejeshi ye kwenye sentensi, alafu wakuambie utumie amba. Ama wakupe sentensi ambayo ina amba na wakuambie uondoe amba.
Naam.
Jinsi mfano ambao nimeutaja, mwanafunzi ambaye amechelewa ameadhibiwa.
Naam.
So unaweza kuambiwa uondoe amba. So ukiondoa amba itakuwa tu ni mwanafunzi aliyechelewa ameadhibiwa. Wanafunzi ambao wamechelewa wameadhibiwa. Wanafunzi waliochelewa wameadhibiwa. Hivyo basi maswali huwa yakiletwa. Kwa mfano, ikiwa mwaka huu wameleta utumie amba, mwaka utakaofuata wataleta ile ambayo hutatumia amba. Naam.
Kuna ni kawaida yani labda lile swali la amba likija mwaka huu, mwaka ujao mwanafunzi alitarajie swali lile ambalo alitamhitaji kutumia amba.
Naam.
Kulingana na miaka mingi ambayo umekuwa darasani, hili nalo huwezi ukakosea, eh?
Naam.
Vizuri. Haya maswali ya vivumishi, Mwalimu Namunwa, lazima katika kila mtihani yawepo, ama kuna baadhi ya miaka ambayo kidogo unaweza ukakosa swali la kivumishi katika mtihani wa kitaifa?
Ni sharti yawepo.
Naam.
Na labda tu nitarejelea lile karatasi la lugha ya Kiswahili.
Naam. Aha.
Kuna ile sehemu naweza tukasema taarifa ambayo ni fupi, taarifa ambayo imewekwa pale kwa njia ya mkato, na kuna videshi au kuna zile nafasi ambayo mwanafunzi anatakana Aweke majibu.
Naam. Naam.
Na mara nyingi huanzia swali la kwanza mpaka 15.
Naam.
So ukiingia katika hiyo sehemu wataweka zile sentensi na watawacha wakifika mahali ambapo kuna kivumishi, kwa mfano kile kivumishi cha viunganishi vya a, ama mahali ambako kuna vivumishi vya sheria, huyu, huyo, yule, mahali ambapo kuna vivumishi visisitizi, hiyo hiyo, utaona wanawacha ile nafasi ambayo haijajazwa, kwa hivyo wanaweka kistari.
Naam.
So hayo maswali huanzia swali la kwanza mpaka la 15. Pende usipende, kila mwaka hayo maswali huwa yanakuwepo, alafu wanaongezea kama maswali mawili ama matatu.
Naam.
Na mara nyingi nimekuwa nikiona kuna mwaka ambao yalitokea matatu kwenye viashiria na miaka mingine likatokea tu swali moja.
Naam. Moja. Naam.
Hivyo basi ni muhimu, ni jambo la muhimu mwanagenzi ambaye anataka kufaulu, kufua dafu kwenye lugha ya Kiswahili awe amejizatiti vilivyo, amejikasa kisabuni, ameweka bidii ya mchwa kuhakikisha ya kwamba amejua vivumishi vya sheria vyote.
Naam. Aha, vizuri. Nakumbusha bondia moja kutoka Tanzania anaitwa Mandonga Mtukazi, anasema upende utapigwa, usipende utapigwa. Yani kwako wewe mwanafunzi, mwanagenzi, I say ukichukua mambo ya Mtukazi, upende swali la vivumishi litakuwepo, usipende litakuwepo vile vile. Kufikia hapo nadhani sina la ziada, lakini walimu wangu nadhani tumalizie hapo, lakini nina swali moja ambalo ningeomba kupata hisia zenu, japo ni swali la kawaida, kwa sababu pia wengi wanahusishwa katika swala hili zima, mwalimu Namunwa pamoja na Bi Juma, ni kwamba wenyewe wanasema kwamba kati ya miaka 18 hadi miaka 25, miaka 26 ndo wanaathirika ama wanaathiriwa pakubwa sana. Je, Bi Sylvia, kidogo niibie siri, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala la wapenzi wa jinsia moja?